The Green Voice. Yes, we are green.
Sawa, tukiachana na taarifa hiyo tuangalie taarifa nyingine ambayo ni ya usajili bwana. Azam FC wameshusha chuma beki kutoka Coastal Union LAMECK LAWI ameweza kujiunga na klabu ya Azam FC. Ifahamike tu misimu kadhaa iliyopita LAMECK LAWI alikuwa ni beki ambaye anawindwa vikali na klabu ya Simba pamoja na klabu ya Yanga. Lakini unadhani Azam FC wamefaulu wapi kuinasa hii saini ya LAMECK LAWI? Kwa sababu tumekuwa tukishuhudia kila msimu hizi timu kubwa Simba na Yanga zilikuwa zinamwania lakini zilifeli. Lakini kwa upande wa Azam nadhani walifaulu wapi kumkamata LAMECK LAWI?
Kwa upande wa Azam naona wamefanikiwa kumsajili LAMECK LAWI kwa sababu kama ukiangalia kikosi cha Azam kiukweli katika safu ya ushambuliaji sina doubt nao sana, kiungo anajitahidi, lakini ishu kubwa imekuwa ni kwa safu ya mabeki. Kwa nadhani sajili huu wa LAMECK LAWI ni mzuri kwa sababu utakwenda kuimarisha kikosi cha Azam na utakwenda kupelekea kwamba Azam itakopo ina mbadala. Ukiachana pale na mabeki wa Azam, ina maana hata yeyote atakuwa ataumia, itakopo ni rahisi kwa wao kupata mbadala.
Kija kwako Mpumwa, unazungumziaje hii saini ya LAMECK LAWI? Kidogo imewashtua watu wengi wa kutegemea kwamba LAMECK LAWI anaweza akaenda katika klabu ya Azam FC.
Tunaangalia kwamba LAMECK LAWI kulingana na kiwango chake na performance yake alikuwa anagombaniwa na vilabu vingi Tanzania. Yanga alikuwa anahitaji saini yake, Simba alikuwa anahitaji saini yake, lakini kwa namna nyingine ameangalia maslahi, kwa sababu kila mchezaji anapoitumikia timu moja kwa moja anaangalia maslahi. Bwana ameangalia kwamba Azam wameweka dau kubwa, kwa ndio maana ameamua kuchukua maamuzi kwa ajili ya kwenda kuitumikia klabu ya Azam. Ni mchezaji mzuri ambaye ana performance nzuri. Nafasi ambayo ataitumia ni yeye kuonyesha kitu alichonacho na uwezo kubwa, kwa sababu tukiangalia kwamba msimu huu Azam anaenda kushiriki mashindano ya shirikisho. Kama ataonyesha performance kubwa na uwezo wake mkubwa, pia timu nyingine nje ya nchi wataweza kumtazama na pia kuweza kuhitaji saini yake.
Sawa, tukiwa tunaendelea kwenye swala la LAMECK LAWI, ningependa kujua bwana Castro na Kimbweta kwa upande wako. Azam FC wamekuwa mara nyingi wanasajili wachezaji ambao wana majina makubwa, wana kiwango kikubwa, lakini wakija katika klabu ya Azam wanakuwa perform. Shida hasa inakuwa ni nini? Ni uongozi wa timu yao, kwa sababu tunamshuhudia kama LAMECK LAWI ni mchezaji ambaye ni mzuri, ametoka Coastal Union, lakini unaweza ukashangaa kaja Azam kile kiwango chake tusikione ambacho alikuwa anakifanya katika klabu ya Coastal Union. Nadhani shida hasa ni nini wakielekea Azam, wanakuwa hawana ile morali ya uchezaji ama inakuwaje?
Nadhani napo shida inakuwaga napo katika mifumo ya makocha. Muda mwingine unakuta wachezaji wanashindwa kuingia. Kwa mfano unakuta mchezaji ametoka timu fulani labda ilikopo ni ya daraja la chini, kaja pale anakutana na kocha ambaye kwa haraka haraka anahitaji kwamba mchezaji approve. Yeye ukimkuta unakuta yeye ana ule tuseme ana ule mazoea ya timu ndogo, nawe anakuja na mkosti. Kwa hiyo unakuta mwisho wa siku performance yake inakuwa haikidhi sana.
Bwana sawa, mtazamaji wa Green Voice TV, nikwambie tu kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi hewani ni Green Sport. Mimi naitwa Emmanuel Chija, sauti ya upepo, nipo na Harun John Mpoma pamoja na Castro na Kimbweta kwenye meza ya uchambuzi. Nikwambie tu ingia YouTube hapo, subscribe, comment ili uendelee kupata ipasavyo.